We give it thanks for the source to create life, man. We had a Ramadan Makubul and a happy Eid to everybody. I hope God has received our prayers. And we back, baby. New music coming on Friday. Are you ready? Take over the world, baby. Shut it down. Bombo clot. Mamacita, te quiero tocar, mi amor. Te quiero mucho.
Harmonize ameweza kuzua maswali mengi kupitia mtandao wa kijamii hususan kwa watu wa nyumbani kwao bwana. Wamekuja juu wakiuliza kwamba ule msikiti ambao aliuahidi kuujenga umefikia wapi? Maana alisema kwamba msikiti huo ungekamilika kabla ya Eid al-Fitr na hapo siku ya Eid ungetumika kuswalia. Sasa watu wamekuja na maswali. Tukumbuke pia Harmonize ameweza kuhailisha show yake mara ya pili mfululizo huko kwao nyumbani Nangwanda. Watu wengi walikuwa wakisubiri show hiyo, lakini pia kubwa zaidi kutokana na kuahirishwa kwa show hiyo kumeweza kuibua maswali mengi kupitia mitandao ya kijamii, huku watu wakisema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anakuwa na promise ambazo hazitimiliki. So hii hapa ninakuletea kuhusiana na swala zima la msikiti ambao aliwaahidi kuujenga ama kuumalizia kujenga huko nyumbani kwao. Tukumbuke kwamba Harmonize aliweza kumwomba msamaha Diamond Platnumz kwamba aliwahi kumpa fedha za kujenga msikiti, kitu ambacho hakuweza kufanikiwa kukamilisha kwa wakati. Lakini leo bwana, watu wameibua maswali mengi sana baada pale ambapo Harmonize alionekana akipromise watu kwamba msikiti huo angeendelea kujenga na pengine ungeweza kutumika kabla ya siku kuu ya Idi. So watu wa Mtwara na Nangwanda huko nyumbani kwao wamekuja na maswali mengi sana kuhusiana na hili swala kwamba Harmonize alitoa ahadi feki ama imekuwaje, na Harmonize mwenyewe alisikika kupitia mitandao ya kijamii especially katika ukurasa wake wa Insta story, katika Insta story ambapo aliweza kuwawish Waislamu wote Eid al-Fitr, lakini pia alitangaza rasmi kwamba Ijumaa hii hapa ataachia ngoma yake kali ambayo pia itaambatana na albamu yake mpya, na akifanya hivyo manake atakuwa ndio msanii wa kwanza Bongo anayeongoza kwa albamu nyingi zaidi hapa Tanzania. So far Harmonize amekaa kimya, lakini natarajia tutapata majibu kutoka kwake. Hii hapa atakuwa ameisikia. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kuwa wa kwanza kupata habari moto moto zinazokujia kupitia AfroMedia. Hii ni AfroMedia, shout out sana.